Sibona moja kati ya harakati zetu kama Jambo Tanzania Media, leo tukakutana pia na mkali mbabe wa Singeli ambaye anaweza kubadilisha mashairi kuyafanya vyovyote vile ambavyo anataka. By the way, ana uwezo mkubwa sana kama utakuwa unamfuatilia, na kama haujawahi kumfuatilia mfuatilie kuanzia leo. Najua leo inawezekana ndo mara ya kwanza unamuona, basi anza kumfuatilia kuanzia leo. Na mzungumzia Kinata MC. Achie!
Hatari sana.
Aje mzee?
Kama kawa inakuaje kaka?
Kile kichafya chako kile unakiandama kinakuaje? Ndo intro umekuja nayo mjini.
Ya, ila automatically intro. Kama ninavyoongea. Yani inakuja automatically time I need to put like a chafia nagonga tu.
Mambo anasemaje?
Bwana mimi namshukuru Allah mambo.
Bwana, hongera kwa show kali sana, show kali sana. Una nguvu nyingi, una energy nyingi. Unafanya mazoezi kwa muda gani kuhakikisha ubalance show zako?
Ya, mimi kwanza achilia mbali mazoezi ni talent. Kwa mazoezi nafanya the way mazoezi kwa namna tu muda wa kawaida, lakini kutokana na kila show mimi finali napenda ninachokifanya. Kwa napenda kuelekeza energy studio na on stage. Kwa sababu I know nikishow things on stage ndio nitaenda kupata madeal ya ku increase number of money in my closure. Ah, hatari.
Sawa. Tumeona leo umepiga na Vodacom bwana. Kuna mpunga uko mwingi ama ni leo tu mwanetu?
Ingawa siwezi kulizungumzia hili kwa part of musician, wana kuna vitu bado sivijui viko behind for the management. Ila mimi niseme all work tunafanya kwa plani ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu inside ambavyo siwezi kuweka hadharani kwamba labda Voda na namna nao vipi bado, kama itakuwa niko nao vipi, muda utafika kila mtu atafahamu kwamba talent Kinata kuna namna alivyo na watu wa Voda. But this time ni watu ambao nashukuru for the first time wamenipa hili deal. Nashukuru nimefanya. Ya baadhi ya watu MC wa hili jambo, viongozi fulani wame appreciate hadi moja na wewe umesema nimefanya kitu kizuri kwa ingawa kwangu naona nimefanya kawaida, kwa sababu tukifanya watu riziki, binadamu si unajua. Ya, yani watu riziki. Hata leo unaniojia hapa mimi lakini uriziki. Tunataka umpate na mwingine na mwingine ili upate content. Kwa na mimi nipate content. Kwa hiyo hivyo God bless us.
Najua ni mwanamuziki, kuna vitu vinaendelea sasa hizi katika mtandao. Tunapokutana na wewe lazima tuzungumze. Kuna swala la shirikisho la muziki, kuna swala la Steve kujiengua, kuna vitu vingi sana. Kama Kinata MC unapewa nafasi ya kulizungumzia lile mchakato mzima, nafikiri umeuona. Kitu gani kiko kwako sasa hivi?
Mimi namshukuru Allah, kila kitu naona kiko kina show on, sababu Tanzania tumezoea. Tanzania sio nchi ambayo imepoa. Tanzania ni nchi ya matukio, na matukio yanakuwa YouTube, Instagram and other society, yani mitandao ya kijamii. Si unaelewa? Kwa hiyo kama hizo zipo kuhusu Steve, in short kwamba sina utaalamu wa kulizungumza hili kwa sababu kwanza wao ni wakongwe wa game, mimi ingawa mkongwe lakini nimechelewa kujulikana. Nimekuja juzi tu, kila mimi kinachoenda mimi nasema fresh bwana kiende, mimi nachomba mitu Singeli iwe up, na ndio maana mimi nimekuja naimba Singelish. Unajua kuna Singeli na Singelish. Singelish ndio anaimba talent Kinata, anachanganya Kiswahili na Kiingereza kama Kiswahili English. Kwa hiyo mimi ninachotaka muziki wetu na sisi Singeli iwe up. Unajua Singeli na Bongo Flava the different, kama Bongo Flava mtupiga gap. Kwa hiyo mimi napigania tu muziki ufike. Kwa hiyo tatakie kaa uongozi uheje. Mimi nachoomba kushirikiana na muziki ufike basi. Anaweza za waizi, haya mengine ni mbwembwe tu bro.
Unahisi wako sahihi wale walioandamana mpaka mtu akajitoa?
Ndio maana nasema sina uzoefu. Naweza mimi nikasema peke yangu kwamba hawako sahihi, la mimi elimu yangu mwenyewe ndo katika wale ambao wenye elimu sio ndogo. Mimi elimu yangu sio ndogo, nisingeimba Kiingereza we, ila elimu yangu kawaida tofauti na wao.
Najua saizi unafanya vizuri sana na kuna baadhi ya watu ambao unawaona wewe umekuja lakini unawaona. Nani ambaye unamuona kama saizi sasa uko yani gap umempiga kabisa, lakini umemkuta kwenye game, ila kwenye gap yani umemnyongelea mbali?
Kaka wote, kaka ukorofi mistaki.
Najua unamjua. Kweli mwanangu, najua unamjua.
Unajua ndugu zetu wasanii ukisema hivyo hapo interview akiona ni ugomvi. Sasa unajua mimi napenda ugomvi, wala sipendi kugombana. Kwa sababu ukimtaja msanii fulani kinachokuja kutokea, unapigiwa simu kwanza asubuhi kama ita upload uko vizuri, wala najua mtamtagi nikimtaja. Nimeona interview yako. Jamani nipigia kuna interview moja hivi Makabila nilifanya TBC. Kwa hiyo unajua si wasanii sometimes tunataka mwendo. Nikamzungumzia tu vibaya. Alinipigia simu mzee, hoa, nimesikia umenizungumzia. Alisema hivyo hivyo, nimesikia umenizungumzia. Na nimesikia interview yako. Kwa hiyo mwenyewe anajua, Kwa hiyo nimejifunza, I'm cool.
Hivi kwenye Singeli mna uongozi?
Kwenye Singeli. Kwa mimi niseme
Kwanza mnajuana nyie?
Kujuana tunajuana, labda in case of uongozi. Wanasemaje kwa Kiingereza uongozi? Nalijua sema nimelisahau uongozi. Reader, okay, I like it. Master of Ceremony, reader, yes. Kwa hiyo kuna swala la reader ili hapa nadhani hatuna uongozi. Najiona kabisa kama itakuwa uongozi basi kiongozi nitakuwa mimi. Kutokana
Wewe ndio utaweza. Bwana Kinata unanizingua. Wewe ndio utakuwa kiongozi wao?
Kwani unajua kiongozi ni mtu ambaye mwenye busara na anayejua kuongoza watu. Sababu uongozi matairi wala mapipa. Unaongoza watu. Kwa watu kama wakikuamini wakasema yes. Sababu leo mkuta Steve watu hawamwamini. Yaani kila mtu anaona Steve huyu. Hivyo yani. Kwa hiyo sio kwamba shida ya Steve, hapana. Steve hana shida. Alikuwa tayari tu kuongoza ila wana hivyo. Sisi ambao tuko behind the camera tumekuwa tuna matatizo sana.
Unapenda sana Kiingereza ndugu yangu. Elimu yako ikoje?
Bwana, mimi elimu yangu namshukuru Allah nimeishia kidato cha 4. Baada English, ujue mimi nimechoose another way.
Lakini English inapanda. Au tuna force mazingira?
There are right way and the left way. So if you want to go left way, there are three opportunity or things we must take. Kwa hiyo katika vitu ambavyo inabidi nichukue kukabiliana na Kiingereza, kwa sababu mimi naimba Singlish, nimekwambia. Yaani Singlish kwamba naimba mtindo wa kuchanganya Kiswahili na Kiingereza. Wanaita Singlish. Kwa hiyo lazima nikiongea maneno yangu nitie kidogo ya something like English language kwa ajili ya kupush na Singeli pia ndio international. Hata mzungu akiangalia, don't let me go if you are my very single baby. So yes, that's a language international. I like it.
Safi sana, safi sana. Hivi Kinata ni mtu wa wapi?
Mi kusini kabisa, sehemu moja wanaita Lindi. Unajua Lindi ni mkoa. Hii ni mikoa miwili tofauti, Mtwara ambako katokea Konde na Lindi. Sema watu wa huku wanachanganya. Wengine wanajua Lindi ni wilaya, wengine wanajua Lindi ni sehemu tu ya kijiji labda, ila Lindi ni mkoa kama Mtwara. Kwa hiyo mikoa iko miwili, unaanza kupita mkoa wa Lindi ndio unafika mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo mimi mzaliwa wa Lindi. Ya
Tumejisajili nini fresh?
kila kitu fresh ya COSOTA, BASATA na hapa kama hivyo unavyosikia nawania tunzo hii, niko katika category tatu. Ya kwanza msanii bora chipkizi iwe Bongo Flava ama hivyo, wa pili ndio hivyo nini artist, maneno ya Kiingereza kidogo sija claim ehe. Alafu kuna hii nyingine kwamba nyimbo bora ya mwaka. Ukiangalia Don't Let Me Go ni nyimbo ambayo imepiga mwingi mwaka jana, labda tujajua hiyo wanaopiga kula, maana labda wengine wanajua wanapiga kula vote mbovu, kwa hatuwezi jua, lakini ukiangalia kwa kuupiga mwingi Don't let me go for my baby lama forever. If you wanna go, my heart to break me down. Hatari.
Ile imevuta gari, imevuta nini, imevuta geto angalau hata kibanda sehemu au kiwanja ile ngoma.
Don't let me go. Nitazungumzia next interview, but for this interview naomba niache kidogo. Maana binadamu kishow icon sometimes vitu vyako mimi sijafanikiwa. Kwa kuna vitu kianza ya ile nyimbo bwana nashukuru mawa ashaanza kuwa na maisha mazuri. Mimi bado maisha yangu magumu. Mzee na njaa. Sio hii njaa ya kusema njaa. Namshukuru Allah kubadilisha mboga tunabadilisha, ila bado na njaa.
Hapo hapo tunamalizia. Kinata mwisho bei gani? Yaani hiyo mtu ana kabisa, yani unaenda kupiga show.
In case of cost ni management, mimi siwezi kuzungumzia wao, ukicheck management ni kawaida tu, yani ile sio mtu aseme hapana, sisi tunatafuta riski tupate tuishi hivyo.
Lakini wa kawaida, sio bei kubwa.
Yes.
Chochote cha kushona wanao bwana ambao wanakuona for the first time.
Mimi niwaambie kutoka Jambo TV kwamba Talent Kinata MC ni huyu. Watembelee kwenye YouTube channel yangu official Kinata MC na drop new song. Kuna watu nimewavujia nyimbo inaitwa Ma Everything, nime drop. Lakini sija drop it kwa sababu kuna changamoto zilitokea. Kwa hiyo bado ipo na hengenge, siachia rasmi ila imevuja. Inaitwa My Everything. Kama umepata endelea kuipa sikio, kama hujaipata na drop, kama sio leo ama kesho, yani nita drop kwa namna ambavyo unknown things, yani haieleweki hatari. Yeah, kwa hivyo yani wani follow Instagram Kinata_MC, Kinata_MC. Follow me, nitakufollow back. Asante.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Baridi sana. Hatari sana. Bwana tumemalizana na Kinata MC. Kiingereza kingi, mambo mengi sana, lakini mwingi mpira unapigwa sana sana sana. Kikubwa ni kuhakikisha muziki unafika pale pale. Endelea kulike, kusubscribe. Sisi bado tuko chocho kwa chocho, wazee wa machaka chaka. Tutakupa vitu vingi kutoka hili eneo ambalo tupo. Yao yao, nyuma kamera Indostan, mimi naitwa Jay Waladha.